Mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua alikamatwa mapema leo nyumbani kwake Sagana, kaunti ya Nyeri na maafisa wa DCI kwa madai ya kuvuja pesa za umma kupitia udanganyifu na utapeli. Rigathi alisafirishwa hadi jijini Nairobi kwa mahojiano na kusababisha maandamano huko Mathira kufuatia kukamatwa kwake. Aidha, Rigathi atazuiliwa na makachero hadi Jumatatu wiki ijayo atakapofikishwa mahakamani kufunguliwa mashtaka. Tuangazie taarifa hiyo na Melita Oletenges.
Ijumaa mwendo wa saa 12 asubuhi, maafisa wa DCI walifika nyumbani kwa Rigathi Gachagua Sagana huko Mathira, ambapo walimkamata na kumwasilisha katika afisi za DCI jijini Nairobi muda mchache baadaye. Kukamatwa kwa Rigathi kunafuatia uchunguzi uliokuwa ukiendelea kuhusu ufujaji wa takriban shilingi bilioni 12 pesa za umma kupitia kampuni za kibinafsi 49. Punde baada ya kukamatwa kwa Rigathi, wafuasi wake walifanya maandamano na kufunga barabara kuu ya Nairobi kwenda Nyeri, huku wakiwasha moto na kusababisha msongamano wa magari. Polisi hata hivyo walitumia vitoza machozi kuwatawanya.
Hajaimba, hata kama ameimba, ameimba akatuletea. Kwa hivyo lazima arudishwe.
Ametumia pesa vibaya, si kwanza waende wafuate hizo za corona wakikuja kumshughulikia.
Aidha, Rigathi anakumbwa na mashtaka ya udanganyifu wa shilingi milioni 27 kutoka serikali ya kaunti ya Nyeri pamoja na kuhusika katika njama ya udanganyifu wa shilingi milioni 6 kutoka kwa kaunti hiyo. Madai ya utapeli wa shilingi milioni 112 kutoka serikali ya kaunti ya Bungoma na utapeli wa shilingi bilioni 7 yasiyo na maelezo maalum. Baadhi ya wakazi wa Mathira wamemtaka Rigathi kuwajibika na kujibu mashtaka kuhusu uvujaji huo wa pesa.
We are in full support of His Excellency President Uhuru Kenyatta, the agencies that deal with corruption, EACC, DCI.
Kama mtu ameimba, sisi watu wa Mathira tumesema achukuliwe hatua.
Achukue msalaba yake na abebe. Sisi hatutaki kusikia.
Rigathi alihojiwa na makachero ila ombi la dhamana kupitia kwa mawakili wake ulikataliwa.
They have declined to give him a free bond to release him because we had told them we can appear on Monday in court, but they said no. They have instructions that he must spend the weekend in the cells.
Viongozi wa mrengo wa Tangatanga wametilia shaka kukamatwa kwa Gachagua hasa baada ya uchaguzi mdogo wa Kiambaa ambapo chama cha UDA kilinyakua ushindi.
We want to tell the people of Nyeri, the people of Mount Kenya, the Hustler Nation, that we have no choice. We shall not be intimidated. We shall continue supporting the political cause of UDA.
Rigathi amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri. Rigathi Gachagua atasalia mikononi mwa maafisa wa upelelezi akisubiri kufikishwa mahakamani. Hata hivyo, wafuasi wake wameapa kuandamana hadi kuachiliwa kwake. Melita Oletenges, NTV, kaunti ya Nyeri.